Imewahi tajwa mara kadhaa juu ya mahusiano ya bwana Diamond Platnumz na mzazi mwenzake na Aslay. Huyu ni Tessy Chocolate, na sasa hivi bana Simba kaamua kuingia kidogo kwenye maisha ya Aslay ya mvuruge kidogo bana. Simba ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kwamba kama utampa ukaribu na mtoto wa kike yoyote yule. Juzi nimsikia Mwijaku alisema Diamond Platnumz bana, mpe hela ataifikisha, ila usimpe mtoto wa kike hatomfikisha. Maana ya kumfikisha bana ni kama umeagiza mzigo wako sehemu unategemea utafika, lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana. Sasa hivi kuna picha kadhaa zinazotrendi kati ya Simba pamoja na Tessy Chocolate. Mimi nafahamu huu mchongo, lakini inatajwa nyuma ya hii kitu kuna penzi zito ambalo linaendelea. Nimewahi kusogezea pia hii story kwamba inasemekana bwana Simba na Tessy Chocolate wako na vitu zao ambazo wanazifanya za private kidogo, ila sasa hivi bana Tessy ni kama yamemshinda, ameamua kuweka hadharani. Huyu mdau yeye pia amezungumzia kidogo ili hapa, ngoja tuliweke sawa. Na leo mimi nafurahi kuona jumbe zenu kwa sababu nyinyi ndio mtaendesha hili kitu. Anasema Tessy na Diamond Platnumz inatajwa kwamba eti ni wapenzi. Miaka ya nyuma kidogo, baada ya Tessy Chocolate kuachana na baba wa mtoto wake, alihusishwa kuwa na mahusiano ya siri sana na Diamond Platnumz. Ishu hiyo ndiyo ilisababisha bifu zito kati ya Diamond Platnumz na Aslay. Hadi leo hawa jamaa hawezi kukaa sehemu moja wakapiga story. Sijui kama unaelewa. Anasema hivi karibuni Tessy Chocolate ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na Diamond Platnumz kwenye picha zilizo kwenye viashiria vya kimapenzi kati yao. Ila Tessy kila akiulizwa juu ya ishu hiyo kumekuwa na uzito kuweka wazi juu ya ukaribu wake na Diamond Platnumz. Anasema ila kila mmoja anamtambua Diamond Platnumz bado yupo single na kwa sasa hapendi kabisa kuweka wazi vipoozeo vya kwake. Ni kweli bana, mimi nakumbuka mara ya mwisho Platnumz alituambia yeye na Zuchu sasa hivi ni mtu na kaka yake bana. Sasa unataka si tusemaje? Jumbe ziko nyingi sana za wabongo, ila kuna ujumbe mmoja mkubwa sana nimeupenda, huu pia nitashare na wewe. Jamaa anaitwa R Tagaya, unaweza kumcheki hivyo kupitia Instagram ni r.tagaya. Anasema akili za mtu mjinga utazijua tu muda wote, yeye ujinga au kufuska anaofanya yeye, basi anadhani kila mtu yupo hivyo. Kwani nimezisoma meseji nyingi zilizoandikwa humu, tayari huyo dada wameshamfanyisha ngono na huyo dada, na huyo jamaa. Na yani wao wanamwamini sana huyo msanii wao kwenye suala la kufanya ngono na kila mwanamke anayeonekana naye au kushirikiana naye kwenye kazi fulani. Ebu waheshimuni watu, sio kila mwanamke mnayemuona yupo na huyo msanii wenu basi lazima awe ameshafanya naye mapenzi. Je, ikitokea siku ndugu zenu wa kike, dada, shangazi, mzazi wako, yani mama mzazi yupo sehemu na huyo msanii wenu, wamekaa tu, tuamini kuwa nao watakuwa wameshaliwa? Upuuzi mtupu, kutengenezeana sifa za kijinga. Si kama umenielewa hivi hapa. Unajua kuelewana pia ni changamoto, wanasema ni kitu ingine bana, au vipi? Huyu ni Tessy Chocolate, na as you know pia kuna ugumu kidogo wa kumuona bwana Diamond Platnumz akiwa karibu ama pamoja na Aslay kwa sasa hivi. So moja kati ya sababu kubwa ambayo inapelekea pia kutokuwa sawa kati ya Aslay pamoja na bwana Simba ni mapenzi kati yake yeye Diamond Platnumz na Tessy Chocolate. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao hutajwa kutoka na wasanii wengi sana hapa Bongo na watu maarufu, ila mara nyingi hujitahidi kuiweka siri, tofauti na sisi tunavyojua. Ilitushangaza pale tuliposikia kwamba Diamond Platnumz na Nai Beauty Official Nai aliyekuwa mpenzi wa Moni Central Zone eti wamewahi kukutana kimwili, na baadaye Moni akamind sana Nai. Nai aliweka wazi kwamba imewahi tokea ile shwa. Wapo wengi ambao ukitajiwa bwana unachoka. Ile ilituchosha pia tuliposikia kwamba Paula na bwana Simba ilitokea namna. Rayvanny alitujuza bwana, sema ulishindwa kumheshimu hata ndugu yangu na mheshimu kimuziki, kadeti naye kweli Paula oi. Hivyo tu mambo ndivyo yanavyokwenda mtazamaji. Ila Tessy Chocolate sasa hivi na bwana Platnumz Simba tunaona ukaribu umepamba moto, na watu wanasema hili penzi bana alikuanza jana.
Unajiuliza kwa nini wamefanya dili pamoja kubwa na huyu jamaa kutokea Marekani. Inasadikika Diamond Platnumz ndiye alimlengesha bwana Tessy hapo kipindi hicho pesa limepamba moto. Sasa akampa mchongo Tessy, kajishindia pesa, maisha yanaenda murua kabisa. See you next time. Hapa inaitwa Hot Chamber Binam Bananga wa kuitwa Samba.